Wamfahamu vyema, lakini kwa yule ambaye hamfahamu vizuri, siku ya leo twamwangazia kwa kina. Jina langu ni Maina Wachira. Daktari William Samoei Arap Ruto alizaliwa mnamo tarehe 21 mwezi wa Disemba mwaka wa 1996 kijijini Sambut, Kamagut, Uasin Gishu County kwa familia yake Daniel Cheruiyot na Sarah Cheruiyot. Daktari William Ruto aliweza kujiunga na shule ya msingi ya Kerotet aliyopata masomo yake ya msingi na baadaye akaweza kuhudhuria shule ya upili ya Wareng kwa masomo yake ya Ordinary Levels, O Levels, kisha baadaye akajiunga na shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet iliyo maeneo ya kaunti ya Nandi kwa masomo yake ya Ordinary Levels, yani O Levels. Baada ya kumaliza na kuhitimu katika masomo yake ya shule ya upili, Daktari William Ruto alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi alipojiandikisha kama mwanafunzi katika degree ya somo la Botany na Zoology alilolimalizia na kuhitimu vyema mnamo mwaka wa 1990. Daktari William Ruto hakuweka kikomo kwa masomo yake baada ya kupata shahada katika somo la botany na zoology. Maanake alirejea tena katika chuo kikuu cha Nairobi na kujiandikisha kama mwanafunzi wa masters katika somo la plant ecology alilomalizia akahitimu na akapata shahada yake ya pili mnamo mwaka wa 2011. Na bila kupoteza wakati wowote, mwaka uliofuata aliweza tena kujiandikisha tena mle mle chuoni mwa Nairobi kama mwanafunzi wa PhD. Na hata kama alikumbwa na changamoto tele akiyapokea masomo yake wakati huu, hakuregeza kamba. Maanake mnamo tarehe 21 mwezi wa Disemba mwaka wa 2018 aliweza kuipokea shahada yake ya tatu iliyompa jina ya uweredi katika masomo lisilo na wengi, alimaarufu daktari. Na katika utafiti wake, yani thesis, aliweza kuangazia uhusiano wa mazingira na kazi za watu na jinsi ya kupata mazingira bora. Tuangazie kidogo safari ya Daktari William Samoei Ruto katika siasa. Safari yake aliye rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Arap Ruto ilianza wakati alipokuwa akijaribu kuwania nafasi katika tawi la chama cha KANU kilichokuwa uongozini kwa wakati huo, na akiwa katika harakati zake za uongozi kanisani, hapo ndipo aliweza kupatana na aliyekuwa rais marehemu Daniel Arap Moi mnamo mwaka wa 1992, aliyemsaidia kuanzisha kundi la wanarika lililojulikana kama Youth for KANU 92 almaarufu kama YK92. Sababu kuu ya kuanzisha kundi hili ilikuwa kumuunga mkono Rais Daniel Moi kuweza kupata ushindi katika uchaguzi mkuu uliowadia mnamo mwaka wa 1992. Inaaminika ya kuwa Daktari William Ruto aliweza kutengeneza kiwango kikubwa cha mali yake alipoliongoza kundi hili kama mweka hazina, yani treasurer. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 1992, Rais Moi alilivunja lile kundi, lakini hili halikumwathiri sana Daktari William Ruto, maanake alikuwa ashaamua na kujiandaa vilivyo kuwania kiti cha ubunge cha Uasin Gishu alipoweza kumbwaga aliyekuwa uongozini Reuben Chesire, aliyekuwa kiongozi mteule wa Rais Moi na pia mwenyekiti wa tawi la KANU mle Uasin Gishu na pia waziri msaidizi. Baada ya kupata ushindi wake, aliweza kupata fadhila kutoka kwa Rais Moi, maanake aliweza kuteuliwa kama KANU Director of Elections. Kwa vile Ruto alionekana kumuunga mkono Uhuru Kenyatta aliyekuwa ameteuliwa na Rais Moi kuwa kiongozi atakayewania nyadhifa ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002, Moi alimkabidhi Daktari Ruto uongozi wa naibu waziri, yani Assistant Minister in Home Affairs, Interior Ministry Docket. Katika mwaka huo huo, mawaziri wengi walihamia katika upande wa upinzani, na hili lilimpa Daktari William Ruto nafasi Ya kuongezewa madaraka na kuwa waziri. Baada ya uchaguzi mkuu ulipofanyika katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha urais, chama cha KANU kilipoteza, lakini Ruto bado alibakia kuwa mbunge wa Uasin Gishu. Baadaye mnamo mwaka wa 2005, Daktari William Ruto aliteuliwa kama Secretary General wa chama cha KANU, huku naye Uhuru Kenyatta akiteuliwa kama mwenyekiti. Katika huu mwaka wa 2005, Kenya ilishiriki katika kura ya referendum ya kuzindua katiba na wanachama wa KANU hawakuwa wanakubaliana na referendum. Kati ya wengine ambao hawakukubaliana na referendum ni wale waliokuwa wamehama KANU na kujiunga na chama kilichokuwa uongozini wakati huo, chama cha NARC Coalition. Na sababu kuu yao kujiunga tena na chama cha KANU ilikuwa ili waweze kupinga kubadilishwa kwa katiba, maanake hawakukubaliana na kuundwa kwa kiti cha Prime Minister. Katika mchakato huu kulikuwa na miungano miwili, muungano uliokubaliana na kubadilishwa kwa katiba na muungano uliotofautiana na mabadiliko kwa katiba. Waliotofautiana walienda na alama ya chungwa na muungano wao ulijulikana kama Orange Democratic Movement. Nao waliokubaliana muungano wao ulienda na alama ya ndizi. Ruto alijituma sana wakati huu wa kampeni hizi na aliweza kuwahimiza Wakenya kuwa kuna sababu tosha ya kutokubaliana na uzinduzi wa katiba, na bila shaka muungano wa ODM ulipata ushindi mkubwa na Ruto akapendwa sana sana mle Bonde la Ufa na Kenya kwa ujumla, na jambo hili lilimfanya Ruto kujulikana na kukubalika sana kisiasa. Baada ya referendum mwezi wa Januari mwaka wa 2006, Ruto aliamua na akatangaza mwito wake wa kung'ang'ania kiti cha urais katika uchaguzi uliowadia wa mwaka wa 2007, jambo ambalo halikuwafurahisha wanachama wengi wa KANU, akiweko aliyekuwa mstaafu Rais Daniel Arap Moi, na hili lilimfanya kujiunga na ODM, maanake walikuwa washajiandikisha kama chama cha kisiasa. Lakini baada ya kura za uamuzi wa ni nani atakayepeperusha bendera wakati wa uchaguzi mkuu, Ruto aliibuka katika nafasi ya tatu na kura 368 nyuma ya Mudavadi aliyepata kura 391, naye Raila Odinga aliyepata kupeperusha bendera ya chama na kura 2656, na hivyo basi akamuunga mkono Raila Odinga. Baada ya KANU ikiwa chini yake Uhuru Kenyatta kuamua kumuunga mkono aliyekuwa rais wakati ule Mwai Kibaki, Ruto alijiondoa kama katibu mkuu wa chama mnamo mwaka wa 2007. Uchaguzi mkuu ulifanyika mnamo mwaka wa 2007 na uliibua hisia tofauti kwa Wakenya zilizokisia vurugu kuibuka, na hii ni baada ya tume la uchaguzi lililojulikana kama Kenya Electoral Commission kumtangaza Mwai Kibaki kama mshindi wa kiti cha urais. Baada ya kutivuka kwa vurugu, Rais Mwai Kibaki na Raila Odinga walikubaliana kuunda serikali ya nusu mkate ili kudumisha amani mnamo mwaka wa 2008 mwezi Machi tarehe 13. Wakati huu Ruto aliteuliwa kama waziri wa ukulima na pia alikuwa bado amechaguliwa kama mbunge wa Eldoret North hadi mwaka wa 2013. Mnamo mwaka wa 2010 Aprili tarehe 21, Ruto alitolewa katika Wizara ya Ukulima na kupewa nafasi katika Wizara ya Elimu ya Juu kama waziri walipobadilishana majukumu ya wizara na Sally Kosgei. Mnamo tarehe 24 mwezi wa Agosti mwaka wa 2011, Ruto aliwacha kazi yake kama waziri na akabaki tu na majukumu ya mbunge.
Baadaye walipata kuungana na Uhuru Kenyatta na wakaunda muungano wa Jubilee Alliance alipomuunga mkono Uhuru Kenyatta kuwania kiti cha urais akiwa naibu wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2013, walipoahidiana kuwa wataungana kwa muda wa miaka 20, Uhuru Kenyatta awe rais kwa miaka 10, kisha amuunge mkono Ruto ili pia aweze kuibuka mshindi baada ya miaka 10, aweze pia kutawala kama rais kwa kipindi cha miaka 10. Itaishi kukumbukwa kuwa mnamo mwaka wa 2014 mwezi wa Oktoba tarehe 6, Daktari William Ruto alichaguliwa na Uhuru Kenyatta kuwa kaimu rais alipoitika mwaliko katika koti la ICC kuhusiana na kesi yake iliyokuwa bado yaendelea kwa wakati ule. Hadi kwa sasa hivi Daktari William Ruto azidi kunoga katika siasa, maanake baada ya kutia juhudi na kuwania kiti cha urais nchini Kenya mnamo mwaka wa 2022, hata baada ya uhusiano wao wa karibu sana wa kisiasa na Uhuru Kenyatta kukatika kabla ya uchaguzi kufanyika na kuonekana kama ahadi yao ya kisiasa haikuweza kutimia kama ilivyotarajiwa, Daktari William Ruto hakukatiza safari yake ya kuwania kiti cha urais mnamo mwaka wa 2022 na kupitia muungano wa Kenya Kwanza alimenyana na aliyekuwa mpinzani wake kwa muungano wa Azimio la Umoja Kenya Alliance ambaye ni Prime Minister Raila Odinga, na bila shaka aliweza kufanikiwa baada ya kuibua ushindi kwa mpigo, na sasa hivi yeye ndiye anayeliongoza taifa kuu la Kenya kama rais wa tano. Subscribe, like, comment and share. Jina langu ni Maina Wachira.